Kutoka kwa mchoma makaa kama Askofu Gwajima baba yetu, akawa askofu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima duniani. Mtu aliyezaliwa namba 8 kwa familia ya watoto 12, ametoka huko kapigana cha moja tu, hajawahi ajiriwa kama wewe. Kwa hivyo hajui kuajiriwa ni nini, ila amesoma, hata alisoma Kenya chuo cha Biblia, lakini alipoangalia tu akaona hapa nisipopigana na mimi nitaishia kama ndugu zangu. Akajua lazima zipangwe hapa. Akachungulia ulimwengu wa roho, akaona kuna watu wanaitwa walinzi wa ngome. Akaona wale ni wanadamu ambao hawataki tuendelee hii boma. Hapa kuna watu ambao hawataki tulinunua fence tu tuweke sengenge kwa familia hii. Unasema pale kwa kijana baba yake hajawahi weka fence. Tunapitianga pale tunataka kwamba amenunua sengenge, tukakaona sengenge tu ya kufence shamba. Alikuwa anachomokea chini, anaweza chomokea juu, hata ukilala vibaya anaweza kuja na akamue ng'ombe na aende na maziwa. Au ukiamka hakuna kitu na ni kama kale kang'ombe kadogo kakunywa maziwa yote. Ni nani akufungia ng'ombe? Karibu naye akufungia. Ni jirani anauza. Kuna watu hapa majirani watanatajirika, nyinyi mnaumia. Hata huku tunaishi kuna watu hapa, wewe ukilala tu ananyokoa kibali ulicho nacho, anaenda kukifanyishia biashara. Ukiamka asubuhi ametengeneza 2,000. Unashinda njaa. Kuna mtu mama Elsheba anatumia nyota yako kila usiku, anaenda anatafuta mazuri inampata, alafu wewe unarudi sasa. Ukiamka umechoka, unajiuliza hivi, nafikiri nilichezesha watoto sana eh? Nimechoka, nijiwekelee kidogo. Anataka ujiwekelee miaka yako yote, ila yeye anajua kwa nyota hii juu juu, utajiri utajiri, vita usivyovipigana ambao baba yako na mamako hawakupigana vinakungojea tu. Vita ambao wazazi wako hawakupigana viko tu vinakungojea. Umaskini ambao wazazi wako hawakuuondoa bado unakungojea uondoe. Vita vya kutolewa kwa familia na kuzaa nje. Mtu ameolewa lakini bado ananyegeleana, anazaa huko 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 katikati, vinakungoja. Usipovipigana na wewe utajisikia tu hivyo hivyo, hata uongeze tu mwananchi pole pole, sema hilo watoto ni wa Bwana, ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni kwa sababu kuna eneo anayekaa shetani. Wapi? Hapo haujamgundua, yupo, yupo anakaa, anajua hawa watu wacha wahangaike hangaike. Anyway, wazazi wake si walikuwa anahangaika hangaika hivi? Si alikuwa mtoto wa single mother, naye atakuwa single mother. Nataka nikupe akili leo. Ukiona kwanza wewe umetoka kwenye familia ambao baba na mama waliachana, zipange mapema. Zipange? Kuna bahati. Kwambia ukweli. Kwa nini? Sababu kuna eneo shetani anakaa hapo ya kuhakikisha everybody kwa hiyo familia generation 4 kuna single mothers wengi. Wengine ni kufiwa na waume mapema. Yaani tu unapata mama alifiwa, baba alituacha kitambo, kwenye familia unaangalia tena naye fulani dada yetu naye alifiwa, na hata shangazi naye hana mume. Yaani unapata ka familia kamejaa, yani niko single mother tuote. Mimi nashukuru Bwana kwa hii familia yangu. Wewe amka, wake up.
Wake up. Kwa nini? Hii ni vita ya rohoni ambayo haijaguzwa, ni wewe inangojea. Usipoishughulikia itakushughulikia. Hebu Philip tusomee Ufunuo 2 mstari wa 13. Ufunuo 12 mstari, Ufunuo 2 mstari wa 3. Kuna andiko linakuja tena hapa. Ufunuo 2, hujapata? 2:3.
Tena kulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. 4. Lakini nina neno.
Hapana. Ufunuo 2 mstari wa 13. Ehe.
Amen. Napajua ukaapo
Napajua ukaapo. Ehe.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Huyu ni Yohana. Yuko kwenye kisiwa cha Patmo. Hebu soma yote.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani.
Amen. Unaona, hawa ni watu wameokoka. Huyu ni Yohana anaandika, lakini hii maandiko inaandikiwa kanisa. Kanisa si ni mimi na wewe? Ama? You are the church of Christ. Wewe ni mwili wa Kristo. Lakini anasema, I know your works and where you dwell, even where Satan seat is. Ndipo penye kiti chake Shetani. Pale unakaa hapo. Na anasema, and you even hold fast my name. In other words, wewe sio non-believer. Wewe sio hivi. Wewe kwanza ni shahidi wangu. Wewe umeokoka hata unalishika jina langu. Ila mahali unapokaa ndio shetani anakaa. Maanake umempa sehemu hapo. Ndio akae, lazima kuwe na sehemu. Ukizoea kuona mbwa anakumi hapo nje ya nyumba yako, kila asubuhi ukiamka mafi, ujue ulimruhusu. Siku hizi nyumba, yaani hii ploti nitaihama. Kwa nini uhame? Yaani nikiamka tu napata mbwa amekumia nje kwa mlango. Alikumia siku ya kwanza ukavumilia. Akaona naye akaona haya, kumbe wanapenda nikienda choo hapa. Na akakuja tena. Haya, na mara ya tatu na naona unafanya kazi, hata anakuwa hapo tu anachungulia aone kama utaiondoa. Ah, kumbe ameondoa mafi. Kaondoa. Mpaka ukazoea ukaona. Mpaka ukafika mahali, anyway, hao mbwa wa neighbors wanakumianga hapa nje. Wataendelea. Kwa nini unapenda wakumi hapo? Ndio shetani yuko hivyo. Ukimruhusu atakaa. Ukimpa eneo atakaa mpaka uchoke. Umwambie ishara tosha. Na namna ya kutosha ni kuzipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nakurushia mishale tu. Yaani choka. Get tired. Choka na maisha uliyoiona kule ulikotoka. Juzi nilikuwa home. Nikakuwa na mamangu hapo. Mamangu kuna wakati tulienda pale na Max. Sababu nilichoka kweli. Nikaona mamangu ameinama mpaka anagusa chini akitembea. So nikaa naomba, naambia Mungu hapa. Nikaongea na Pastor Sami wa Nakuru, nikamwambia mama, sifurahii vile alivyo. Nikamwambia hii hali sio ya dawa hii. Lazima ifanye nini? Iondoke. Hiyo nikamwambia as long as mimi Lydia niko, itaondoka. Akaniambia sawa. Akaniambia utafanyaje? Nikamwambia nitajua cha kufanya. Ndani yangu kuna kitu kinanichokoza, nikajua kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa siri ambao mabaya, biashara Pale watoto wanafungwa pale wasielewe masomo, ambao ndoa ulichumbiwa ukafukuzwa, ukachumbiwa mara ya pili ukakosana. Mlikosana kwa nini? Mambo yale tu basi, kwa SMS tu ni basi. Ile maneno ilikuwa na mama yako hiyo, alikuwa anachumbiwa, anaandikiwa basi, anachumbiwa na wapili basi, akachumbiwa watatu basi, na anayemchumbia lazima kwanza azae na yeye. Sasa nikakasirika, nikasema aha, shetani, kumbe una eneo unakaa hapa leo, sikupai nafasi. Nikaenda na mwana mapinduzi. Siku hiyo hata hatukuenda sitting room ya nani. Mwambia mwana mapinduzi kitchen. Mama anapenda kitchen. Mwambia hapo hapo tunazipanga. Mwambia muangalie vile anasimama. Sasa nishapiga majeshi, nikamwombea, nimemwombea kama mara mbili, nikimpigia tu majeshi amenyoka hivi. Mwambie mama si utembee, anatembea. Hapo dakika kidogo anainama tena. Najua shetani amezoea eh. Kaambia hakuna. So mimi sasa nikajua anajaribisha mbinu mpya. Siku hiyo Maxi tuko pale, tunaongea tu mashamba nikasikia kwa jina la Yesu nyoka. Kaona amepachika Mungu. Hata alisimama dakika, nishasikia sauti nyingi nimeshasimama. Pachika mgongo, mkono wa mgongo ta. Nasema nyoka mara moja kwa jina la Yesu. Pepo mchafu toka, achia. Huna sehemu hapa. Nikaona mama amenyoka ta. Nikamwambia mama, tembea muende nyumba kubwa tuletee vikombe mzuri tukunywe maji sasa. Vikombe za wageni sasa. Mama akaenda akaleta vikombe, anatembea nini? Lakini nashangaa. Tukaenda kwa shamba, tumerudi. Kabla twende nikaona amerudisha mkono nyuma. Mkono? Nikamwambia mama, unasikia uchungu? Akaniambia sisikii. Mkono tena wa nyuma, nyuma ni wa nini? Akaniambia we, wajua hii mambo inakuanga wapi? Inakuanga wapi? Aliposema hivyo, wakati tunaenda kwa gari tuondoke, mama yuko hapo tena. Nikasema kumbe hata tukitaka aondoke haondoki. Ndio unaona mimi nakuombeanga, ila usipotaka shetani aondoke haondoki, mpaka wewe umnyime sehemu kwenye maisha yako. Ni wewe, sio mimi Pastor Lydia, wewe. Mimi muno nimeshachoka na huyu maskini, sikubali tena. Ndugu zangu alitambika, babangu alitambika, mamangu anahangaika mpaka wa leo. Sikubali, naweka mguu chini, lazima kieleweke. Shetani, huna nafasi kwenye maisha yangu, huna nafasi kwenye familia. Toka, toka, toka! Lazima nitajirike kwa jina la Yesu. Unaanza kuifanyia kazi, unaipigia mfungo, unaipigia maombi, shetani anakosa mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo haondoki. Biblia kwenye kitabu cha Isaya huwa inamuita mwanajela, Isaya 14 verse 6, ya kwamba yeye ni mwanajela, haachi wafungwa wake waende zao. Yeye atakuachilia kwa muda. Na ndio unaona kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 4. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie leo. Yaani mambo inatoka tu sijui. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie andiko kidogo. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 11. Lakini nataka niangalie kama tuangalie tena, niangalie tena kama tunayo imesema zaidi. Mstari Luka Luka 4 mstari wa 13. Luka 4:13 inasema, basi naweza nisome English. And when the devil had ended all the temptation, he departed from him for a season. Yako inasema hivyo? Kiswahili chake ama Kibantu chake. Basi alipomaliza kila jaribu, nani? Shetani. Sema shetani. Kama ni ndugu yako hutaki kumsema na kumsema sana, sema shetani. Biblia inasema alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamuacha akaenda zake kwa muda. Kwa hivyo huwa anakuacha anaenda zake kwa muda, akijua narudi. Akijua nini? Narudi. Ndio unaona kuna wakati unapigananga, napiga, napasua, navunja, naporomosha, nabokotoraba, nafyeka, napasua, achia, toka, toka. Ukishamaliza kweli anaondoka. Sasa anaondokanga, anakaa. Ila ameenda kwa muda. For a season, anajua kuna wakati haombi, narudi. Kuna wakati hasomi neno, narudi. Kuna wakati hata ibada haendangi, narudi. Kwa inamaanisha nini? Tayari ile sehemu yake hujaiondoa, ni wewe uiondoe. Najua akaapo shetani, hapo akaapo. Wapi? Hapo kwako, hapo nyumbani kwako, hapo kwenye mawazo mabaya, hapo kwenye ulimi unaosema uongo, hapo hapo unachafua watumishi wa Mungu, hapo akaapo shetani. Nani amemruhusu? Wewe umempa eneo, liondoe, ataondoka. Sema amen. Shetani anataka uone ni kawaida kutoolewa. Na ukitaka kujua vita vyako, nimesema angalia maisha ya mamako au ya babako, maisha ya mama yako ama maisha ya familia yako, inamaanisha mambo fulani kwenye maisha yako, ya kwamba kuna mambo hawakushughulikia na iko tu inakungojea. Kuna kifo cha ghafla, vifo ambao ni za ovyo ovyo, vita kwenye familia. Sasa mnatuangana mazuri, na kuna uwezekano mamako na babako walikuwa wanapigana hivyo hivyo. Melala usiku, unasikia wewe milango inapigwa pu pu pu, unashindwa ni nini? Hapo unasikia mtu analia akiamka amefura uso, kumbe vita vya mwilini. Na wewe unaingia kwa ndoa haujaishughulikia. Kapata umepata mtu ambaye anapandisha mapepo ile ile ya kupigana mpaka uikomeshe na uondoe eneo hili. Sema apigwi mtu hapa. Hachumbiwi na akaachwa, nachumbiwa na niolewe kwa jina la Yesu. Ninaolewa na nizae vizuri kwa jina la Yesu. Ninaolewa na sifukuzwi na mama mkwe. Wewe watu wanaoneana. Wewe pia mama yako kama anaongea vibaya kuhusu wa mama wako, na yeye alikuwa na hiyo shida, na ndio uko naye mama mkwe mbaya hii. Mama mkwe. Mama mkwe. Shetani ni muongo kweli. Mimi sijui stori za wamama wako, sijaiona vituko mimi. Yaani sijaiona. My mother-in-law alikuwa ameokoka, alikuwa apenda Yesu sana. Shida ni kwamba alinipenda akapitiliza sasa mpaka ananipenda, ananipenda mpaka anachagua. Yaani katikati ya watoto wake ananipa zile vitu za zile ambao wengi nyinyi endeni shambani. Na amenipa jina ambao hili inaitwa ni kama mpendo yani. Alikuwa ana special name kwangu yani. Akiniona ana smile ananiambia mimi nakupenda. Wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko na watoto, kamtoto ni kadogo lakini hawezi akaniacha nioshe vyombo na mtoto yuko hapo. Anachukua. Yeye aende akaokote kuni na huyo mtoto. Ila yeye ana upendo special. Kwa Sijaisikia akiwa na shida za mama mkwe. Na haipo, nilikuwepo, sikuiona. Haikufanyika. Kwa hivyo ukiona inafanyika, fuatilia. Mamangu alikuwa na shida ya mama mkwe. Wakwe. Wakwe. Ishughulikie mapema. Majeshi, majeshi. Usipoishughulikia hata watoto wako watakuwa na wakwe waovu. Hii piga majeshi. Hii maisha ni maisha ya normal. Amen. Anyway, after all, sikai huko nyumbani, mimi nitakaa mjini. Utakaa mjini? Unakuhepa hata mjini atakufuata huko. Si akiwa kule ananena. Sema, oh, waende kabisa hawatawahi. Sasa hapa mwanamke hata hatawahi fanikiwa. Anakufuata kufuata.
Anafuata.
Kuna namna mbili ya mtu kufungwa. Unaweza ukafungwa na kafara ama damu. Nini? Damu. Ama unaweza ukafungwa na maneno. Mambo ni mawili ya kufunge. Kwa hiyo unafikiria, sisi tunakaa Mombasa, wao wanakaa Ushago Busia. Wanakaa huko Busia wanaongea. Mama Nana, washughulikiwe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema, unajua hata hatukai hapa, ni shauri yao waroge. Wanaroga, watakuroga mpaka wakuroge ukiwa Germany. Ndio kuna mtu anaenda Ulaya, anarudi hana chochote. Hakuja akiwa sandukuni, mteleza kaburi. Na watoto wake wanaachwa hawana mbele hawana nyuma. Kwa nini? Anarogwa akiwa huko. Leo nilienda mazishi Mombasa. Nilipoenda, yule mama alikuwa anafanya kazi Misri, Egypt. Wapi? Moja wao unafanya hapa Nairobi, Egypt. Kuna watoto wawili, msichana na kijana. Amekuja, amefika airport. Na akiwa kule aliongea na watoto wake. Walimpigia, kaongea na wao. 2 days after hapatikani. Ako offline. Wanashindwa, mama inakuwaje? Wakatafuta sister yao naye ambaye anakaa Ulaya. Hatupati mama. Na wakatafuta mjomba wao ambaye anakaa Germany, anakaa Mombasa. Tafuta na babu yao anakaa Malindi. Tafutana wote. Hapatikani, hapatikani, nini, Jamani, kila mtu amjaribishe. Siku mbili hapatikani. Wakajua kuna shida. Kuna shida. Baadaye ndio walitafutilia mzee fulani mzungu anajua. Wakamtuma huko ambaye ni wa huko. Ndiye nenda ukatuangalilie fulani na ututafutie hata namba. Anafanya kampuni gani hii na hii. Kaenda huko. Piga simu nini nini nini, kupeana report, yule mama haongei. Amekuwa bubu. Sio kutoongea kawaida, amekuwa bubu. Ako kazi nje ya nchi, ila ni bubu.
Amete
Kukawa hakueleweki, nini nini, Wale walikuwa wamemwajiri wajanja wakamtafutilia namna ya kumsindikiza, wakatafuta watu wengine, akawekwa kwa ndege ambayo isijulikane, akaletwa kwa airport Cairo. Sababu alikuwa kule Red Sea huko area hiyo. Wekwa kwa ndege ya Cairo. Imewekwa pale, kasafirishwa akaletwa Nairobi. Imeletwa Nairobi, ni bubu haongei. Askari wakamuona anatembea tu hata hajulikani ni mtu wa nani. Wakajaribu kumuinterview haongei. Baadaye wakaona tufungue hii briefcase. Wakavunja kakufuli wakaangalia, pata ka notebook. Ka notebook kameandika jina ya mchungaji. Sema acha tuwapigie hao. Akampigia. Pigiwa akasema yeye namjua huyo ni mshirika wangu. Akaenda. Kaorganize akaletewa flight. Akaletewa nini? Ndege. Akaenda akapelekwa. Hiyo hiyo kufika Mombasa amewekwa kwenye hospitali, kuna mgomo. Kuna nini? Kuna mgomo. Hospitali za serikali zimegoma. Hakuna sijui mshahara, mpaka tuongezewe, sijui nini, Tufanyeje sasa? Atafutiwe ka private, anaingizwa kwa ka private. Anaenda kudunga drip ndio akuwe conscious waweze kuchukua sample, ndio ameondoka hivi. Unanielewa? Ni nini mchezo wa rohoni?
Maliza mwezi napigiwa simu na one of the relative ananiambia dadangu amenitokea. Akamwambia alafu akaniambia amenitokea, ametokea fulani, na akatwambia the same thing ya kwamba yeye hajafa. Hebu niambie hii maneno. Niambia amesema hajafa. Na amesema usishinde kuhangaika. Yeye ako na mtu alifanya dili na yeye. Msimu shindanie na yeye. Anafanya nini? Dili zake. Ulimuuliza ni nini ilizikwa? Akasema hakuzikwa yeye, ilizikwa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya wiki, ni wiki mbili amezikwa, ya tatu ndiye anatokea watu wao. So wewe uko pale, anyway, mimi sitaki kupigana, haina shida. Yani as long as acha tu tuombe kidogo, sio issue ya kuomba kidogo, ni issue ya kupigana rohoni. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninafuta eneo ambao shetani anakaa kwenye maisha yangu. Naliondoa leo, naliondoa leo, naliondoa leo kwa jina la Yesu. Naondoa kila eneo ambao shetani anakaa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Naliondoa leo, naliondoa leo. Ewe shetani, hutakaa kwenye eneo langu leo. Naliondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa eneo ambao umepata nafasi ya kukaa, ishaboraka ya raba, naliondoa kwa jina la Yesu. Naondoa eneo lolote, ikaborakatarababa yaborakatarababa. Naondoa eneo unalolikaa, naondoa eneo ishaboraka ya rababa rimabababababa, naliondoa kwa jina la Yesu. Ishababababa yakaborakatarababa. Nimechoka, hutakaa tena, hutakaa kwenye eneo unalokaa kwenye familia. Irababababa, ondoka, ondoka, nikabo yababababa shamora katarababa ikaborakatarababa rakayarabababa yakabosahana makayaraba. Ondoka, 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 ondoka. Kaa kidogo kwa jina la Yesu. Kaa. Nataka ujue hii shetani anataka uone ni kawaida kutolewa. Sijaolewa ni kawaida tu. Hata wasichana neighbors hawajaolewa sio kawaida. Anataka uone ni kawaida kuoa ukiwa umechelewa. Hey, amefika miaka 35, miaka 40, hana mke, 50. Si ni kawaida, kwani siku hizi si mpaka tutafute, sio kawaida. Amen. Hata Yesu kuna mwito kama wa Paulo. Amen. Kuna watu wamepapa, mimi nakaa hivyo hivyo. Na ni vizuri pia kwa ajili ya Bwana. Ila kama ndani yako umepapa, mimi nataka kuwa na familia. Basi pigana. Pigana. Sio vibaya kukaa hivyo kama umeamua. Sababu mtu anaweza amua akasema mimi nataka nimtumikie Mungu nikiwa vile vile. Vizuri zaidi. Mtume Paulo akasema pia ni mzuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anaye na mke anawazanga tu mambo ya mke. Ndio unaacha usiku hapa, lakini akitoka hapa anaanza kutafuta simu apigie mama nyumbani. Automatic. Sema, yeah, siwezi lala bila kumuongelesha. Ile hakuna mke anawaza tu mambo ya mke. Na mama kule naye, kama uko naye kama Isa, kama sijui kama ako naye ama hana, naye anawaza tu wacha nimpigie mke mume wangu nimjulie hali. Anawaza tu mume. Anawisha angekuwa nyumbani. Anawisha angekuwa hapo amsaidie mambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya familia. Kwa hivyo shetani anataka uone ni kawaida kuwa maskini. Anataka uone ni kawaida kuishi maisha ya kuhangaika. Huna mbele wala nyuma. Uko kama Kaini, hutulii. Mara unaenda hapa unafukuzwa. Ukienda kwa shangazi unafukuzwa. Ukienda kwa baba mkubwa unafukuzwa. Anataka uone ni kawaida kufanya kazi za nyumbani. Tangia mamangu alikuwa anafulia wazungu nguo. Na wewe unafulia wazungu nguo. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na in as much as utajitia moyo useme anyway, si bado bali pesa. Pesa sio pesa. Huwezi ukaniambia anayefanya kazi kwa ofisi akiwa CEO na anayeosha choo wanafanana. Choo ya kanjo ambao mtu ataingia akojoe pale anataka tu na achomoke. Na uachiwe kazi. Si kawaida. Hiyo pesa sio pesa. Majeshi majeshi.
Kuna tatizo nataka ulione. Ni jukumu lako wewe kumpiga adui mpaka asionekane kwenye eneo lako. Amen. Kwenye eneo lako. Sio sasa mambo ya mamangu babangu, ni eneo lako wewe ambao analimiliki. Lazima umuondoe ndio na wewe ushinde, ndio wewe uweze kupenya. Amen. Nataka ujue kuna tatizo. Ukisikia mama nimeenda kuhudhuria harusi ya babangu. Ati babako ameoa unaenda kuhudhuria harusi yake. Usifikiri ni kitu zuri. Inamaanisha kuna ushetani pale umefanya kazi. Amen. Kuna ushetani ukiona baba anamzika mwanawe. Unajua katoto kalifariki. Hapo unasema Bwana ametoa. Bwana yupi? Bwana yupi Filipo? Hebu unahitaji uniambie ni yupi huyo alitoa? Kutoa alitoa, ila alitoa yupi? Majeshi majeshi. Usiwaze ni kawaida. Hata tuhudhurie harusi ya mzee. Harusi ya mzee kivipi sasa? Ni yeye ahudhurie harusi ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ni opposite, kuna mambo ya rohoni pale. Vita vipo, vishughulikie mapema. Kuna watu wametoka kwenye familia ambao wazazi walikufa mapema, piga majeshi. Kwa nini? Na wewe uko right ya kufa mapema. Sio sababu nasema, ni kwa sababu ni mchezo wa rohoni mpaka ushughulikie. Majeshi majeshi. Usipoushughulikia inajirudianga. Na shetani ana tendency ya kuona watu wacha wazoee kufiwa tu umri fulani. Kataa, sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue shetani hawezi akamiliki bila ruhusa yako, bila access, hana uwezo wa kumiliki. Ukiona umezaliwa nje ya ndoa, pambana na wewe usizae nje ya ndoa. Usipopigana utaishia pale pale walifanya, utazaa nje. Ukiona umetoka kwenye familia tunaziita polygamous. Mama alikuwa mke wa tatu, mke wa pili, mke wa tano, subiri. Usipoishughulikiwa utaolewa wanne. Sasa kusema unajua, yani after all mbali mume, mbali mume. Mume. Ingia. Ingia ndio utakijua hapa. Utajua sio mume. Utajua ni mtu wa watu. Wewe unaacha kwa hiyo nyumba mwezi tatu humuoni. Yeye ongea kwambia hii. Mimi si ni mume wa wake wengi. Sasa ni pale nataka. Pigana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko kwenye ndoa ambao umeolewa tena na ni mtu alikuwa ameoa akafukuza, subiri mziki. Uko njiani na wewe kuondoka. Na sisi nasema sipange. Sipange. Kwa nini? Kuna eneo pale shetani anakaa. Ishughulikie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Usipoishughulikiwa utaondoka. Na utaondoka vile vile wengine waliondoka. Tuangalie maandiko kwenye kitabu. Unajua mtu ndio ashughulikiwe ama ndio shetani aingilie eneo, huwa anapewa. Ndio akae mahali anapewa access. Nataka ujue yeye aliyekuzaa pia yuko vile alivyo, sababu kuna nguvu za rohoni zinazomlinda. Yule aliyekuzaa maisha yake iko vile vile alivyo, sababu kuna nguvu za rohoni za kishetani zinazomlinda kwenye hiyo hali. Na nguvu hii inalazimisha na wewe uishi maisha vile waliishi. Kama ni kuzaa nje ya ndoa, kama ni kufukuzwa kwenye ndoa, kama ni kuharibikiwa, unaajiriwa, unafutwa, unaajiriwa tena unatimuliwa na ulipwi. Kuna watu wanafanya kazi lakini mishahara hawapati. Maana analipwa nusu nusu. Ila kunaye anaingia analipwa kwanza kabla ya end month ameshalipwa pesa yake yote. Lakini wewe kulipwa, hey, inabidi ung'ang'ane, lazima uishughulikie. Majeshi majeshi.
Usiwaze kutolipwa ile ni kawaida. Kampuni inaraniwa bila pesa wewe. Nataka kutuambia hivyo. Mimi kwanza kuna kampuni nilifanyia kazi. Nakumbuka siku moja tuko kwenye meeting. Mimi nilikuanga hapo kwa ofisi ya mkubwa. Tuko kwa hiyo meeting naandika minutes. Alafu company director akasema, sasa donors hawaja release all the money. Kwa hivyo tuko likely kuwa na delay ya pesa. Nimuuliza what? Kampuni na nani na nini? Aliniambia, ai Madam Lydia, slow please. Nikamwambia, yeah, because we need money. We need as long as naona hii jengo inaendelea na kampuni inaendelea, pesa nipewe. Every month. Finance director alikuwa kwangu akaniambia, Madam Lydia, when are you coming for your salary? Nikamwambia nakuja kesho. Niweke weke. Amen. Hivi lazima upigane. Mimi nakusaidia upigane. Kwa sababu mambo unayoiona kwenye maisha yako haihitaji kitu kingine, itahitaji tu vita ya rohoni. Kwa sababu vita ya rohoni ndio inafungua mambo ya mwilini. Ukipigana rohoni, mwilini wanaachia. Mwilini unaanza kupata biashara yako, grace inapanuka na unaajiri watu. Lakini usipopigana utakaa na kabiashara kadogo, kasirika, sema hey, sio yangu hii, pasua wanaoilinda. Nimeweka mipaka hapo, kiatu achia. Anza kuomba, pigana, amuru malaika waanze kufanikisha, kwa sababu ndio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kupata, ulianza na mboga mbili cabbage, mwezi huu ukienda kuisha unauza gunia. Baadaye utaanza kujipata uko na pesa ya kuleta furu gunia. Utaanza kujipata unasema, sikai hapa, wacha niletange vitu na kanta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha sasa, sio ati unakaa pale juani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pigana. Kuna wakati utajipata baada ya kukaa pale, wewe umeuza kwa saa mbili, mama Nana, unaenda nyumbani kupiga majeshi. Na uko na ngiri zako sita, kwani kuna shida? Haleluya. Faida tu. Halafu hizo zingine zote ngiri 50 unarudisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakaa hivi unaanza kupiga mahesabu, nimeshauza sukuma, sasa nawaza nimwage viazi. Angalia vile viazi inatoka wapi? Unaanza kupiga mahesabu, niendee nalo. Lori moja nikileta ni shilingi ngapi? Unaanza kupiga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni hatua kwa hatua, ila wako wanazuia. Lazima uwafiatue, lazima upasue, wataachia kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili, tusome maandiko sasa. Wakorintho wa pili 10. Philip, soma haraka. 2 Corinthians 10 verse 3 to 5.
Amen. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen. Endelea.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Unaona, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, ni juu ya nini? Na pia hii tumesoma inasema hata ingawa tunaenenda katika mwili, umekaa chini, umekaa na mwili, yes, unakula ugali kweli. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ziko wapi? Zimejengwa hapa. Kambi. The way you think, how do you think? Unafikirianga aje? Ukikaa hapa unaona nini? Kabla hujapiga unaonanga nini? What do you see about your business? Unaona nini kuhusu watoto wako? Ukiangalia through unaona nini? Hiyo ndio Inadetermine unaenda wapi. Sababu lazima kwanza uone. Wajua aonacho mtu vile unaona ndio unaendanga huko. Ndio unaona mtu akianza katabia fulani, akianza mazoea fulani, mazoea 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 inakuwa tabia. Baada ya kuwa tabia inakuwa maisha. Maisha tu. Lakini ilianza na nini? Kama zoea fulani, amezoea kuchelewa huyu. Kujanga tu late saa 5, saa 6, saa 4, saa 5, saa 6. Inafika mahali sasa ni kawaida. Inakuwa tabia ya kufika hiyo saa. Tabia ya kutoenda kanisani inaanza hivyo, mazoea, siendi ibada. Kwa tu hivyo, inakuwa mazoea. Baadaye unajipata tabia ile ile inakuingia kutoenda kanisani. Baadaye inakuwa kacha. Hatuendangi kanisa sisi. Wazazi hawako wanaenda. Ndio unaona na wewe uendi. Walianza hivyo. Wakajipata hawaendangi na sio shida. Na shida wanapika chakula. Kelea githeri inaiva, wanafua nguo, wanaenda wanajenga kwa neighbors na maisha inaenda. Ilianza na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine tabia tu ile kuongea tu, kusema watu pale wanakuanga na kamkutano ya kusema watu. Chambua huyu anakaa, anakaa, anakaa. Inakuwa baadaye tabia ya kuwasema tu. Baadaye inakuwa maisha yao, wanapenda kusema watu wale. Ni maisha yao. Sema kwa jina la Yesu. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mchana wa leo ninaangusha ngome zote za shetani kwenye maisha yangu, naziangusha ngome za umaskini, ngome za mateso, ngome za magonjwa, naziangusha leo. Ngome za ndoa kuvunjika, nazibomoa, naziangusha, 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 naziangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome zote naziangusha kwa jina la Yesu. Sasa ukisikia mtu ameshindwa kwenye ndoa ama hata kwenye maisha ama hata kwenye biashara, kuna mambo mawili lazima uyagundue. Kuna damu inanena, manake kafara iliyomwagwa asifanikiwe, iliyomwaga asipenye. Kama sio hivyo, kuna maneno yaliyotamkwa na mtu mwenye mamlaka kama Balaam yakawafunga mpaka uyashughulikie, mpaka uyashughulikie. Ukisikia mtu amechumbiwa na kuachika, kuna damu na pia kuna maneno yalinenwa, asichumbiwe, aachwe. Kwa nini? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho una kanuni zake. Kuna nini? Kuna kanuni zake. Mtu mwenye mamlaka akitamka jambo linafanyika, aidha upande wa Mungu ama upande wa shetani. Ile kanuni inatenda kazi. Ndio unaona kanuni ya maisha ni kwamba ya wanadamu, yani kanuni ya wanadamu ni kwamba ukiweka meli na uweke shilingi moja, ni gani inatakiwa kuingia kwa maji? Meli ni gani inatakiwa kuzama? Kizito ama kiepesi? Kizito kwa kawaida ya watu, ila kulingana na kanuni, ukiweka shilingi na uweke meli, ni nini inatumbukianga chini? Shilingi inatumbukia. Kwa nini? Ni sheria, ni sheria. Na wewe kuna mtu ambao ana mamlaka fulani ya rohoni ambao ametamka maneno yakakufunga, ametoa kafara yakakufunga mpaka uishughulikie. Sasa leo tunataka tupige majeshi. Nataka tufanye nini? Tupige majeshi. Kwa nini tupige majeshi? Tunataka tupige majeshi kwa sababu lazima tutoke kwenye maisha ambayo tumempa shetani eneo. Lazima tuliondoe. Lazima tuliondoe. Tusipoliondoa atakuwa anaenda anarudi, kwa sababu kuna mahali. Sasa nataka useme kwa jina la Yesu, Jina la Yesu, eneo lolote ambalo nimempa shetani kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu naliziba leo, naliondoa kwa jina la Yesu, naliondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Anza kushughulikia hiyo eneo kwa jina la Yesu. Ishamakayarabababa ropokotera bababababa yaborakayarababababa inorakatarakayarabo yaboshaikanamakayarabababa rikabababababababa yamakayarababababa ropokotorakayarababababa ropokotorikitalikayarabababa. Eneo lolote ambalo shetani amepata kwenye maisha yangu, shakaborakatara imakatara babababa, kama ni umaskini, kama ni kuachika kwa ndoa.
Anza kuondoa eneo akaapo shetani kwenye maisha yako. Sema naiondoa eneo lolote shetani anakaa kwenye maisha yangu, kwenye familia, naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Eneo anayokaa shetani inayosababisha umaskini kwenye maisha yangu, inayosababisha mateso, inayosababisha kuchumbiwa na kuachwa, inayosababisha kutokuzaa, isha baba baba, naiondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Yaka baba baba baba, inayosababisha ulevi kwenye maisha yangu, naiondoa leo. Naondoa eneo akaapo shetani, naiondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Yapoketera baba baba, rakatara baba baba baba, naiondoa leo, naiondoa leo. Nasema na wewe eneo ambao umetengenezwa na shetani, ambao nimekutengeneza wewe ukaapo shetani, osha bora katara baba, leo naiondoa, naiondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Naondoa eneo lolote anayokaa shetani kwenye maisha yangu, naiondoa leo, naiondoa leo. Anza kuondoa kwenye maisha yako. Ya baba baba baba, rakatara baba baba baba, ni kwenye eneo lako, ondoa, ondoa, ondoa. Ya baba baba baba, kama amekaa pale ameweka kiti, anza kuondoa eneo hilo, ondoa, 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 ondoa. Ni mgeni asiyokaribishwa. Mgeni ukimkaribisha umpe kiti huwa anakaa, usipoweka kiti hakai. Osha baba baba, rakatara baba baba, eneo unalokaa shetani kwenye maisha yangu, ondoka, naliondoa, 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 naliondoa. Ya baba baba baba, yeah. Ondoa, ondoa, ondoa eneo sasa. Ya baba baba, yeah. Rakatara baba baba, mama baba baba baba, rakatara baba baba baba, rakatara baba baba baba. Naondoa eneo lolote unalokaa kwenye maisha yangu, unaokaa kwenye familia, ewe shetani, ona baba baba baba, naliondoa, naliondoa. Yaka baba baba baba, rokotera baba baba baba, naliondoa kwa damu Mwana Kondoo, naliondoa, naliondoa. Yeah. Mama baba baba baba, mama baba baba baba, rakatara baba baba baba, yaka baba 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 baba. Eneo lolote unalokaa kwenye maisha yangu, ondoka, naliondoa, naliondoa, naliondoa. Yeah. Baba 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 baba, naachia moto, naachia moto kwenye ulimwengu wa roho. Yaka baba baba baba, robokotorika baba baba baba. Yeah. Mama mama, yaka baba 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 baba, robokotera baba baba baba, yanaka yere baba baba baba, robokotera baba baba baba. Eneo lolote ambalo nimemtengenezea, ameweka kitu chake shetani, leo naliondoa, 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 naliondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Una nafasi leo, una nafasi leo mahali ulipokuwa unakaa, yaka baba baba baba, napangoa leo, napangoa.
Kwenye familia, ondoka, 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 ondoka. Yakababababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa anza kumshughulikia sasa aliyekufunga, aliyenena maneno, anza kumshughulikia. Kama ni mchawi, shughulikia sasa. Yakababababa, robokotorabababa. Nataka ujue jambo moja, nataka ujue jambo moja ya kwamba usipojua namna ya kutenda kanuni za rohoni upati matokeo. Na lazima ujue ya kwamba pia wachawi huwa wanafuata kanuni za rohoni, ndio uchawi wao utende kazi. Kwa hivyo mchawi ndio akulaani ya kwamba hutazaa, ya kwamba hutafanikiwa maishani, ya kwamba utakufa kifo cha aibu, ya kwamba hutaenda mbali. Anafuata kanuni za rohoni. Na wewe sasa lazima ujue ya kwamba